Haleluya. Biblia inasema wazi. Neno la Mungu linatuambia siku za nini?
Za
Haleluya. Tusomee Timotheo anasema nini msomaji? Timotheo wa kwanza. Haya, Timotheo wa kwanza anasema namna gani? Tuangalie kama Timotheo anaeleza nini, anaeleza namna gani? 1:12, karibu.
Timotheo wa kwanza 1:12 anakuja akisema, nami ninashukuru Kristo Yesu Bwana wetu ambaye alinitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake, mimi niliyekuwa mbele mtukanaji na mtesaji na mwenye jeuri.
Ndio. Paulo anasema namshukuru Yesu. Namshukuru Yesu mwenyewe aliona mimi nastahili kuwa shemasi akakinipa.
Ndiyo.
Namshukuru Yesu mwenyewe aliona mimi nastahili kuwa nabii akanipa.
Ye.
Namshukuru Yesu mwenyewe aliona mimi nastahili kuwa Mkristo akanipa. Zamani nilikuwa mlozi, nilikuwa mchawi, nilikuwa msherati, nilikuwa mwizi, lakini Yesu kwa rehema zake. Rudilia.
Mimi niliyekuwa mbele mtukanaji,
Mimi barani nenjaka kutukana naka. Tia yulu. Nakubwira umwana ngo uragapfa. Wambwa akamanikura akagwayo. Abagabo nabo n'umugore wagicucu ntakwabikoze. Ibyo byose ngo byitwa ubuki? Ubujinga.
Ubuswa.
Haleluya. Haleluya. Ko mutavuga ngo amena. Mama Yesu azabye. Wewe mama unaambia kiana yako kiana seme wewe imbwa.
Ye.
Unatukana mtoto kiana seme ni nini? Sasa baba yake na wewe umugabo wawe niba ari umugabo n'umwana w'umuhungu nawe uzamenye ko ari umwe na se.
Nakumutukana baba yake. Wi.
Umugabo wawe nawe umugabo nawe uzaba umugore, umugabo nawe imbwa nawe uzaba akazi.
Nigo. Niko bimeze.
Haleluya.
Amen.
Msomaji amesoma vizuri, anasema Mungu wa rehema alinitosha ndani ya ushi.
Ya ujinga.
Endelea soma chini.
Nilikuwa mtukanaji na mtesaji na mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa sababu nilifanya kwa ujinga na kwa kutokuamini.
Unasikia? Kulewa, kusharatika, kuloga watu yote ni nini?
Na ni ujinga.
Ese mlozi haiko mshinga.
Ni ujinga.
Anauaka mtu. Anaiba parcele yake, anaiba nyumba yake, anaiba moto yake, anakula nyama.
Lakini hata kula. Hakuna. La.
Eske hari uswa mwingine?
Shwi. Ni ubuswa.
Haleluya. Haleluya. Kusharatika haiko mshinga.
Ni ujinga.
Unaacha bibi kunyuma mwenye utabakia naye milele bila kumuhonga na safra.
Ndiyo.
Ukuwe na frangu usikuwe na hata kukaribisha.
Ndiyo.
Bizuni zote. Mimi kwenye unaenda kubaraka. Leta sandora niko na 10.
Utatoa. Ndiyo.
Kadreve niko na 20. Ni mshinga haiko mshinga.
Ujinga mnaanza pata. Ujinga. Ngo ni ubugoryi mwa.
Unatelezea mwanamke na kwako uliacha.
Ulimwacha.
Ni akili ushinga.
Ni ujinga. Oh.
Haleluya. Haleluya.
Ni ujinga wa.
Biblia inasema usiwape wanamke nguvu zako, maana wameangusha wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata na wafalme wameangusha juu ya wanawake.
Wanawake. Wanawake ndi.
Watu walikuwa kanisani wakasema baba ume wapate pesa.
Oh.
Olia pia shukuru na $1 wala $1 wala $10. Anaenda sasa shukuru wanawake. Nenda shukuru sasa pombe. Na manabii ndio walipiga magoti kusema huyu mtu Mungu ambariki apate pesa.
Basohokana.
Kumbe Mungu anaonaka kwa saa zingine na pesa hatustahili, anazituiba.
Vema. Ile ni kweli.
Ndio anaona tuko wafaimu tu.
Wajinga. Ndiyo. Ile ni kweli.
Ubuzumu ntabwo sandora karamuzoka wa muhadibiri yarara. Leo umepata sasa unaanza tongoza. Sasa ukupatia mile tutamaliza watu. Tutamaliza watu. Tutamaliza watu. Haleluya.
Amina. Ile ni
Bwana sema hizo siku za ujinga. Kuna watu walikuwa wajinga mu 2024 mpaka 2025 wangali.
ndiyo. Wajinga. Ile ni shida fulani.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio message ya Branham aseme l'homme pe. Aseme Bwana anaweza kuoa safi kuku. Sisi tunalikemea mjina la Yesu. Waliookoka Mungu ametupatia kazi ya kutoa injili na kuhubiri wengine. Mungu kwa rehema akatupa ile kazi kwa maana aliona tuko wa thamani sana.
Ndiyo.
Yongeza unumvaga narira. Paulo anasema kwa rehema za Mungu amekufanya Mkristo.
Rehema tu.
Wengine ni waimbaji, wengine wanapiga kitari, wengine wako na pressure message. Ona wadiakri kitu wanajipanga pale. Si ni amena?
Yamena wa.
Haiko mena.
Yamina.
Ikimba bazaga rero ibaze kugira ngo Imana ikugire umutwe wigire umurizo.
Umurizo. Kibuno mwa. Shida jaribu.
Imana ivuye ngo muri ibyana by'intare mu gitondo wigire ipusi.
Wigira imbwa mwa.
Unaona hii message yenyewe mzee alipata akatuletea. Tulipigana na Waislamu Rutshuru tukawatia chini. Tunaenda Burundi tukapigana tukawatia chini. Sasa tunaenda pigana na wazungu Kenya.
Ndi. Tunapiga chini.
Tukafanya hizo tuko na deba na wazungu wa kutoka dunia nzima tukawatia chini.
Ngaho.
Tunafanya deba na madiva hapa sasa juzi mlikuwa tukawatia wapi? Hatuko Simba.
Tuko Simba.
Tena wigire ipusi.
Wigira imbwa. Yawana.
Kugira ngo Imana ikugire intare tena wigire imbwa.
Imbwa. Rubebe mwa.
Haleluya. Haleluya. Endelea na verse ile msomaji. Tuharikishe mambo, muda ni muda, twende kumwisho.
14 yake nasema, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na mapendo yaliyo katika Kristo Yesu.
Anasema nini? Ndio. Oh.
Neno hili ni aminifu na linastahili kukubaliwa na watu wote, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa dunia kuokoa wenye dhambi, na mimi wa kwanza wao.
Sana. Haleluya. Paulo anasema kazi ya Yesu.
Amen. Ni kuokoa wenye dhambi.
Kazi ya Yesu. Wewe ni wangapi? Wewe. Wakasema watu waokoke utakuwa wangapi?
Wa kwanza.
Wakasema twende mbinguni, utasema hao waanze enda mimi nakia kesho. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema wakati alipataka wokovu akasema, "Ee Bwana, mimi na imani wa kwanza. Kama na mimi mtaaminiaka baadaye, lakini mimi naanza."
Bien. Mimi ndio wa kwanza.
Mimi unaona leo watu bila kuamini, ngo wale kwanza ngo waamini, ngo mimi naamini kesho. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ukasikia message leo, usifanye moyo wako
Kuwa mgumu.
maana haujue kesho.
Ya kesho ni ya Mungu.
Haleluya.
Amina.
Tulikuwa wajinga bila kujua message, bila kujua parole.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tujue Mungu wetu kama ni Yesu Kristo.
Vraiment.
Tulikuwa tujue amri za nani?
Za Mungu.
Haleluya. Mwenye alitupoteza ni mnyama, akatutia ndani ujinga.
Jinga.
Sasa mzee akatuletea message, akatuambia Babeli imeanguka, tokeni ndani ya madhehebu.
Vraiment. Imeanguka. Ya madhehebu.
Haleluya.
Amina.
Hawa wote walikuwa wajinga, lakini sababu ya neno wamekuwa wa diplome wa universite, watafiti wa hali za juu.
Vraiment. Ile ni kweli.
Haleluya. Sasa ujinga inafanya nini? Inakwisha. Maandiko sasa inasema nani alitufanya wajinga? Nisaidie Mike, nipane mwenye alitufanya mjinga, kisha twende kwenye mwisho. Tumalize vyetu. Abishake vya Mungu ni kuvipunguza kwanza. Okay. Huyu ndiye atufanya kwanza mjinga. Huyu ndiye alitufanya wajinga. Mimi tulikuwa tunapenda Mungu, huyu ndiye atutatiza. Huyu tu ndiye alianza kutatiza, huyu mtu mbaya. Aka ni kakitabo kenye wanaita orodha
Papi.
ya upapi. Okay. Tunaanza na hii. Huyu ni Mtakatifu Victoria wa kwanza. Victoria wangapi?
Wa kwanza.
Ndiye alitufanya wajinga wa nyuma.
Wajinga. Aseni mtakatifu.
Alifanya nini? Alizaliwa barani Afrika, alichaguliwa mnamo mwaka 1809, alikufa mnamo 1909. Alitoa ruhusa ya kutumia maji yote yaliyotiririka katika ubatizo wa wafu. Alipiga vikali maaskofu na Asia na Afrika kuacha kusemezana. Alikemea watu wasifanye Pasaka Kiyahudi mbali waifanye Kirumi.
Basi.
Nani alituletea ujinga?
Ule Pape Victoria.
Pape nani? Pape nani?
Victoria. Victoria.
Alitosha Pasaka
Ya Kiyahudi.
akatia Pasaka ki.
Ya Kirumi.
Kama we si Myahudi, we ni Mrumi.
Ndiyo.
Kama we si Mkristo, we ni Mrumi. Unanifuata vizuri sana.
Ndiyo.
Pasaka ya Wayahudi waliifanya wakati gani? Walawi pale 23:5, usome tu 5 moja.
Seki.
Kitabu ni cha Walawi 23:5
Inasema nini? 5, endelee.
23:5 yake anakuja na kusema, Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa magharibi, ni Pasaka ya Bwana.
Anasema nini? Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi wa Bwana kubariki.
Amen.
Pasaka, Pasaka ni tarehe
Ya Bwana.
14 na 4
10. Sasa Victori akatutia
ya Kirumi ujinga,
tukakuwa wa tukakuwa wajinga.
wajinga.
Tuangalie sasa pesa za Pasaka. Ni padri ananunuaka biswi, analeta divai, ni nani anaziletaka? Kitabu ya Kutoka 12, soma pale kutrua, harakisha tusikilize.
Kitabu ni Kutoka 12:3 yake anakuja akisema.
Ndio.
Kutoka 12:3, semeni kwa kusanyiko lote la Israeli mkisema, kwa siku ya 10 ya mwezi huu watajitwalia kila mtu mwana kondoo.
Lote. Bwana kubariki sana.
Amen.
Tarehe ya kulipa franga za Pasaka ni tarehe
10.
10
inafika, wote wame.
Lipa
wameleta, wamekusanya.
Mbona mseme amena?
Ni amina, ni amina.
Mbona hamseme amena? Banasema kila mtu ataleta nini?
mwana kondoo, mwana kondoo.
Wala mwana kama haiko kondoo ni kondoo inauza ngapi? Ilifo kila mtu anapana kumwaka. Ndio vile wanasoma. Mbona mnakwazika? Biblia inasema kila mtu alete tarehe. Wanachunga siku ile, wanafanya nini?
Anamchinja.
Wanachinja mwana kondoo.
Ndiyo, amen.
Haleluya. Na waza pale tumeelewana. Sasa wakati ya Pasaka tutakuya ikula namna gani? Juu aseme chenye kiliachaka badive na basebake na bakatoliki na babranhamiste habayuwe ni sababu ya Victor.
Ya Victoria
Tuambie pale kwa Yohane, mbele Pasaka ifanyike, tutakuya jitakasa nyuma, tutakuya mbele, wala tutafanya nini? Karibu.
Kitabu ni cha Yohane
Yohane, soma pale kuonza. Onze haufike. Onze ya Yohane pale, tufungulie ile mstari tu moja, tuangalie kama Pasaka tunakwenda kwa namna gani. 55.
1:55. Yohane anakuja na kusema, na Pasaka ya
Onze 55 inasema na Pasaka ya wanani?
Wayuda ilikuwa karibu.
Ya Warumi.
Hapana,
Tunaamini Mungu wa wanani?
wa Wayuda.
Wokovu inatoka wapi?
kwa Wayahudi, kwa Wayahudi ni wa Wayahudi.
Mungu wetu ni wa wanani? Pasaka, amri yote ni vya nani?
Ya mwezi wa kwanza ni ya Wayahudi, ni zao, ni vya Wayahudi.
Biblia inasema sisi pandikizo tumekuja kushota maji kwenye shina ya mti.
Ndiyo.
Matawi ya asili ni Israeli, sio mataifa. Tumekuja kujiunga kwa Mungu ya wanani?
Ya Wayahudi ndiyo.
Tunatoka kwa Mungu ya Wahutu, tunatoka kwa Mungu ya Watusi, tunatoka kwa Mungu ya Washi na Bandande na Barega na Wakusu, tunatoka kwa Mungu ya Wanyarwanda, tunakwenda kwa Mungu ya Wayahudi, Mungu wa Ibrahimu na Isaki na Yakobo.
Ile ni amina.
Haleluya!
Amen.
Na waza Biblia inasema wazi, Biblia inasema sasa namna gani ile mstari inasema ya kwamba mbele ya Pasaka wakakuja kufanya nini? Siku ngapi? Zitaanza siku gani?
Mardi,
Le 14 ni siku gani?
mardi
Le 14 ni siku gani? Mnashindwa kuhesabia.
itakuwa ni siku ya pili,
Siku ya ngapi?
siku ya pili, siku ya tatu ya mardi
Sasa kusudi tupate saba tutaanzia wapi?
ni mardi
Msomaji anasema ni kuya kujitakasa mbele mbele.
ya Pasaka, ya Pasaka.
Mbona hamjibii?
Ninashiria mie
Mbele ya Pasaka tunakuya fanya nini?
kutakasa
Me Victori yeye hafanyake vipi?
hakuitisha ajitakasa vile
Hafanyake nini? Victori wanakuyaka. Kila mtu anakamata karisitia. Anakamata nini?
Ukaristia anakula wanakula kwi la la
Wanatia wapi? Bamenawa? Bamenawishana? Bamejitakasa? Ni mwezi ya kwanza.
ya ile
Naye anasema hivi tuko wajinga, hivi tuko wajinga. Yesu alikamataka mkate akawapatia bo na akapatia kikombe wakafanya nini?
wote wakachukua,
Hivi mko wajinga, ngoja nishimezee mtanifanya kitu. Reka nkimirire na mwana nabyaye. Anawapatiaka mkate, kikombe.
lakini ni chake. Ile ni ujinga tu, ni ujinga.
Haiko ujinga. Eske wanamuulizaka? Mbona hawamuulizake padri? Mbona Yesu alipana mkate wakakula na akapatia kikombe wakakunywa? Sasa umetupatia mkate bila damu, maana damu ni yako wewe peke. Juu ya ujinga.
Hakubazaraka.
Haleluya!
Nani sasa watashiriki Pasaka? Haleluya. Tuangalie pale kitabu ya Kutoka ile 12 pale 43 inasema nini? Shuka tuangalie vile tutashiriki nao Pasaka. Ukuwe CEPAC, ukuwe Katoliki, ukuwe Mdive, ukuwe Mbranamiste, kama unakubali kuamini Yesu leo na kubatizwa mjina la Yesu, tutakupatia Pasaka. Haleluya.
Amen.
Ukuwe Mbuti, ukuwe Mtusi, ukuwe Boze, ukuwe maskini, yote ukiamini Yesu tu inatosha.
Natosha.
Haleluya.
Amen.
Fungula andiko, soma tusikie 23 inasema nini?
12:43 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa na Haruni, hii ni sheria ya Pasaka, mgeni hata ikula, lakini mtumishi wa kila mtu aliyenunuliwa kwa fedha akiwa umejitahiri atakula.
Ndio.
Mgeni au mtumishi wa mshahara hawataikula. Itakuwa nyumbani moja, hutachukua ya nyama nje ya nyumba, wala hutavunja mfupa wake hata mmoja. Amina.
Haleluya. Banasema mwenye habatiziwa hatafanya nini?
Hata ikula.
Takula.
Mwenye
Tahiriwe.
hata hiyo hata kula nini?
Hatasherekea Pasaka.
Hawa ndugu yetu wote wa kutoka Walikale na wale wa mama nilisikia mshakaza aliwaalika na wengine wageni, leo mkabatizwa kwa jina la Yesu. Le 14 tunafete pamoja.
Je.
Haleluya.
Amena.
Waadventista wanasemaka kwa kubatiza mtu mwenye kuchunga miaka 6. Sie ni leo leo. Leo Soda aliaminiaka usiku, Paulo akambatiza. Towasha aliaminiaka munjia, bakambatiza wapi?
Njia.
Haleluya. Unapenda kushiriki Pasaka? Batizwa mjina la nani? Sikukuu za madhehebu zimepita. Noel imefanya nini? Bonane Lewi Mars wanaichunga mwezi wa 3. Si leo tuko sikukuu ya Sabato. Le 14 ni sikukuu ya nini?
Pasaka.
Tuone wenyewe wanajitayarisha Pasaka. Tuone. Mko tayari?
Tuko.
Yesu awabariki sana, awabariki sana.
Amena.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema atakaye kunywa kwa damu na mwili wa Yesu atakuwa rafiki Kuoshana miguu, changia chakula cha jioni.
Wake.
Haleluya. Tunakamata mkate na kikombe, me pastere asiumeze yeye peke. Haleluya. Nawaza mwenye alituletea ujinga wa kwanza ni huyu. Napenda sasa tuangalie mwingine tutia ujinga mkichwa. Njoo huyu mwingine mwenye tutia ujinga mkichwa. Njoo huyu, sikiliza jinsi huyu anatutia ujinga mkichwa. Huyu alitutia ujinga mkichwa juu ya Dimash. Anasema hivi. Sikiliza jinsi huyu ametutia ujinga mkichwa juu ya nini? Ya Dimash. Dimash anasema hivi. Mtakatifu Silvestri wa kwanza. Silvestri wa ngapi? Alizaliwa Rumi. Alichaguliwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mpaka 314. Alizaliwa tarehe 31 31 mwezi wa 12 mpaka 335. Alikuwa wa kwanza kuvaa taji ya upapa. Yeye ndiye aliyeitiisha baraza la kwanza la Inisi na la pili, ambapo imani hii inamtimia anaitimia katika misa. Ili ufufuko wa Bwana uazimishwe, aliweka Jumapili, alianza tayari alifanya taji ya fedha kwa msumari wa msalaba wakati wa utukufu wake. Kanisa la Mtakatifu Yohane lilikuwa kanisa kuu la Donesia ya Rumi. Hapo wanasema Mtakatifu Silvestre, sababu watoshe sabato watie dimanche, yeye njo alitosha sabato akatia dimanche ili iwe sikukuu. Haleluya! Ili iwe nini?
Sikukuu.
Lakini wenyewe wanaenda kama dimanche, eske wanasemaga wako na kosa? Wanasemaga wanatumikia nani? Eske ni Mungu? Ni Mungu. Tuulizane kibiblia, wenyewe wanaabudu dimanche, wanaabudu Mungu?
La.
Wanaabudu nani? Ngoja tusome hii kitabu hapa, tuko tunaenda kwenye mwisho. Hii ni kitabu ya banani?
Ya Katolike.
Ni kitabu ya banani?
Ya Katolike.
Kahaba, mama ya Wasepaki, mama ya Wadive, mama ya Edaki, mama ya Anglikani, mama ya Batapela, mama ya Bamizilima.
Mkuu. Wa Mizilima. Ndiyo.
Kahaba mkubwa ndio wanasema dini yote itakuwa
Moja.
Sikia wewe mwenyewe unataka mdimaji unasema ngoko na akili. Huyu anataka kuambia vizuri sana. 20 mstari wa kwanza hapa kwa Yohane. Sikiliza jinsi anataka kutuambia. Mimi msomaji mwingine atukamatie pale Kiswahili, ule msomaji wetu tukamatie pale ku Marko, pale ku DV7. Ku DV7 soma tusikie pale ku Biblia yetu, isipokuwa hii, soma tusikie pale ku Marko DV7.
Marko 2:27 na kusema, akawaambia, Sabato imefanywa sababu ya watu, watu hawakufanywa sababu ya Sabato.
Anasema Ndiyo. Ndiyo.
Basi mwana wa watu ndiye Bwana ya Sabato vile vile.
Yesu ni Bwana.
Amina.
Wa Sabato.
Yesu ni Bwana.
Wa Sabato.
Ni kweli haiko kweli?
Ni kweli.
Tuangalie Luka pale 4:16 inasema nini? Luka pale 4:16 Yesu ni Bwana
Luka
Wa Sabato.
Meba pastor ya madhehebu anasema Sabato
Haiko.
4:16 Luka anakuja na kusema, akafika Nazareti pahali alipokuwa tangu utoto wake, akaingia katika sunagogi siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi ya Yesu ni dimanche.
La, ni siku ya Sabato, ni dimanche.
Desturi yake, desturi ya wasepake.
Dropa.
Ingia pale kwa Mathayo 24:20 inasema je?
Mathayo 24:20 anakuja na kusema,
Ndio.
24:20 Mathayo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Venye anaambia ni wanani? Ombe? Ni wanani anaambia?
Ombeni.
Eh? Sasa nimesikia tena aseme huko kanisa la Kristo la dimanche. Ni amen. Mseme amen. Kuko kanisa ya amen. Mnakataa?
Ile ni kwenda ifundisha.
Hakuna imbwa ya kuku. Hakuna nguruwe ya ng'ombe. Kanisa la inapumzika.
Haikuwa ile haikuwake.
Rudia mwele verse Mathayo 24:20.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Waombaji muko hapa?
Ndio.
Wanabii muko?
Tuko.
Wanabii aseme wasiharibu.
Sabato ya Bwana.
Wasiharibu.
Sabato ya Bwana.
Wanakwazika. Ombeni ili kukimbia kwenu isiyo wakati wa nini?
Aha. Wa baridi siku ya Sabato.
Wala
None
kanisa la Kristo linashika nini?
Sabato.
Na kanisa la Pape Sasa mtu yuko mdimashi tena anasema ni mkanisa la nani?
Dimanche.
Andiko iko wapi?
Haikuwake.
Andiko iko wapi? Haleluya. Nafungula andiko hii 20 kwa Yohane 20 inasema siku ya kwanza ya juma ndiyo iliyofuata siku ya Sabato itakuwa siku ya Mungu ya Wakristo, ni siku ya Bwana Mungu Dominiko. Wenye wanaabudu dimanche wote ni wanani?
Ni Wadominiko.
Yesu ni Bwana wa Sabato.
Wa Sabato.
Tuone wenyewe wanakubali Yesu kama ni Bwana wa Sabato. Yesu awabariki sana.
Amen.
Tuone wenyewe wanaabudu yake dimanche kama Mungu wao ni Dominiko, wafanye hivyo. Hapa Katolika anasema dimanche ni ya Mungu Waabudu dimanche wote haiko wa Kristo, ni watu ya Dominiko.
Dominiko. Ndio. Alikuwa hawajui.
Ni siku za ujinga. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ni siku za nini?
Za ujinga tu.
Sikiliza kitu anasema.
Panda pale.
Hapa anasema hivi. 13 ya Ufunuo, hali ya mnyama wa kwanza yaani ilitoka ndani ya maji Rome, na mnyama wa pili Amerika ya Protestanti. Banasema hivi, katika hali hiyo Wakristo walikuwa na magumu ya kuendelea kumchagua Kristo, kumtangaza kama vile Bwana wa uzima ni kujitia dhulumu. Aseme kuhubiri kama Yesu ni Mungu ni kujitia ziki.
Pesa.
Ndio mnaona kama dini wanasema Yesu ni mwana, hawapende sema Yesu juu wasipate
Mwana ni Kristo Mungu. Ziki.
Mbele ya hofu hiyo, Yohana anakumbusha mapasho hiyo na kudumu kwa uaminifu katika kumwamini Yesu Kristo, wasiabudu Ukaisari. Hali hiyo inaonyesha wanyama wawili, wale wanyama wote wawili, aliyetoka majini hata ndani ya udongo, wote wanamtumikia joka. Rumi, Amerika, yote wanatumikia joka.
Wote ni joka.
Katoliki, Protestanti, wote wanatumikia shetani.
Shetani.
Basi kwambie mapape na mapadri na mabishopu wanatumikia Mungu, wanatumikia nani?
Shetani
Wanasema mnyama wa kwanza Urumi atoka ndani ya maji na mnyama wa pili atoka ndani ya ardhi aliyekuwa na pembe mbili, akanena kama vile mwana kondoo. Wote ni watumishi wa shetani.
wajoka.
Mnyama wa kwanza ni mfano na mwili wa mzao wa Kristo, anakita na uwezo kama vile mwana kondoo. Maana serikali ya Roma inataka kuwa bwana wa ulimwengu hapa sasa, kutiisha wote na kuabudiwa nao. Wengi wamekwisha kumwabudu.
Ndiyo.
Wengi wameabudu nani? Le 25 banani waliabudu Roma?
Njoo bana.
Banani walienda Munoeli wafanye hivi? Benye wenda Munoeli wafanye hivi? Benye walikula nyama za Noeli wafanye hivi?
Hawezi itika. Hawezi itika.
Benye walikunywa msuru ya Noeli wafanye hivi? Wale wote waliabudu
Shetani.
Haleluya. Tunaenda kwenye mwisho, unisikilize mpendo wangu. Biblia inasema ya kwamba wale wote wameabudu. Ona kaka kitabu kisi kanasema pale kwenye tulikuwa, usikilize Noeli hii. Sikiliza kwenye Noeli ilitoka. Mzaliwa wa kwanza anaitwa Mtakatifu Juli. Anaitwa nani? Julai wa kwanza, mzaliwa wa Roma. Aliyeleta tarehe hiyo ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 4 332 katika kanisa la Katoliki. Yeye ndiye aliyeweka siku ya Kirumi tarehe 25 ya mwezi wa 12.
Basi.
Kwa wakati wa zamani walikuwa wakiheshimu tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Yesu alizaliwa na Noeli na
Ndiyo.
mkasoma Ezekiel atakwambia Ezekiel aliona watu wanaabudu Tamuzi. Tamuzi alikuwa ametoka kwa Nimrod. Aseme wanakatala kuangalia Yerusalemu, wanaomba wakielekea Mungu juu.
Mungu jua.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema waliokwenda Noeli wote ni wenye wanaabudu Mtakatifu Julai. Banoeli wote ni wanani? Zile ni siku za nini?
Za ujinga.
Siku za nini?
Za ujinga.
Haleluya!
Amen, amen, amen.
Yesu ni wabie.
Bien.
Yesu ni wabie.
Sana.
Na wewe unaweza kusema sema na mimi nishabatizwa mjina la Yesu. Mimi nikabatiziwa akose na Wabranhamiste. Wala nimebatiziwa na madhehebu mingi ziko hapa za Revezi, nimebatiziwa mjina la nani?
Na Yesu.
Biblia inasema chemchemu moja haiwezi kuleta maji mazuri na maji.
Mabaya machafu.
Haleluya! Kama ni Mungu amefunua injili, anafunua injili ya kweli.
Ya kweli tena ya kuenea.
Tusomee tu verse mbili tuombe Mungu. Kama Mungu anagusa moyo wako, Mungu ndiye anafundishaka. Vitabu hivi vyote vya Katoliki, hii ni orodha ya mapape, hii ni Verbum Kabambi, yote inashuhudia siku za ujinga. Haleluya.
Amen.
Msomaji wetu atufungulie andiko tumbili pale, tumuite Mwenyezi Mungu ili wale wenyewe wametoka ndani ya ujinga tuwaone sasa, sababu kuna mtu anaweza kusema yote nimeyafanya katika ujinga, lakini Mungu afanye nini? Anisamehe.
Rema.
Haleluya. Tuangalie kitabu cha pale cha Warumi sura yake ni 2:25 yake na 5. Inasema nini msomaji?
Warumi 2:25, 2:25 Warumi anakuja na kusema, kwa ina faida kweli kama wewe ni mtendaji wa sheria, lakini kama wewe ni mvunja wa sheria, tohara yako imefanywa kutokubaliwa.
Anasema nini? Ndiyo. Sana. Oh. Haleluya. Banasema ubatizo yako ni ya mzuri kama unashika ukavunja moyo ile ubatizo.
Amri za Mungu ni bure, ni bure.
Sasa unabatizwa na Branham mshina mema nakubeba mtima, wanakwambia Branham njoo nabii, japo Yesu njoo nabii.
Na Yesu Dimashi njoo Mungu nabii.
Haleluya.
Amen.
Banasema ile ubatizo
Ni bure, sufuri.
ndio maana Babranhamisti wanakuwa tunafanya nini? Mjina la nani?
La Yesu.
Maagizo televisheni tunabatiza kule mjina Yesu, banakuwa tunawaambia mlibatizwa mjina la Yesu mwingine, si Yesu mwenyewe tunaamini. Yawezekana ni bali Yesu wala Yesu Yesu. Juu Yesu Kristo, usome pale Yesu Kristo pale Yohana ya kwanza pale kutetrua. Usikie Yesu Kristo kisi.
Kitabu ni cha Yohane wa kwanza 2,
2:3.
Yohane wa kwanza 2:3 anakuja na kusema,
Ndiyo.
na hivi tunajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake.
Ndiyo.
Yeye anayesema nimemjua wala hashiki amri zake ni mwongo, wala kweli si ndani yake.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kujua Yesu ni kushika
Amri zake zake.
amri za ya kwanza inasema,
Usiwe na miungu mingine.
ya pili,
Usijifanyizie sanamu ya kuchonga.
ya tatu,
Usilitaje jina la Bwana wako bure.
ya nne, na kufanya nini?
Kumbuka Sabato na uitakase kazi.
Siku sita fanya, ya saba, Ya tano, ya sita usiue, ya saba usizini, ya mnane usiibe, ya kenda usishuhudie jirani yako, ya 10
Ndiyo. Uongo. Usitamani kitu ya jirani yako.
wenyewe wanabatizwa mjina la Yesu wanashika amri, bale ndio wanaitwa batakatifu. Banani?
Watakatifu.
Wenyewe wataenda mbinguni ni watakatifu, ni washinga.
Ni watakatifu.
Watakatifu ni wenyewe wamefura na omo na kifewe.
La. La.
Haleluya. Ndio maana unabii pale kunakuwa vita kubwa ambayo itapigwa na mnyama akipiganisha wanaoshika amri za nani?
Amen. Za Mungu.
Na imani ya nani? Biblia inasema waliposikia maneno hayo wakachoma wapi?
Mioyoni mwao.
Wakachoma wapi?
Mioyoni
Petro alipowaambia Yesu ndiye Mungu, ule Mungu ndio mwenye Sabato, ule Mungu ndio tunaamini. Tunawaambia mbatizo mjina la nani? La Yesu. Walipoyasikia wakachoma mioyoni, wakamwambia Petro na mitume nyingine, tutendeshe.
mwao.
Petro akamwambia tubu, mkafanye nini? Tuangalie Matendo ya Mitume pale 2:3 na 7. Tuangalie wenyewe wanataka batiziwa. Wenyewe wamechoma moyoni, wenyewe wanasema leo ujinga tunaitapika, ujinga tunaiacha, kama Silvestre, kama Wapape, kama Rome imetutatiza na mafundisho ya giza, tunaitapika leo.
Matendo ya Mitume 2.
Leo tunakuwa watu ambao tumepata ujenzi wa Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu. Sasa tunapenda tuamini kweli. Tuangalie ni wanani wanataka kuamini kupitia andiko hili. Nasema je?
Wakati waliposikia maneno haya
Nawaza na wewe umesikia.
wakachomwa katika mioyo yao.
Nawaza na wewe moyo wako umechoma na neno.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Tutendeshe.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Haleluya. Petro akamwambia fanyeni nini? Mkafanya nini? Mjina la Baba, mjina la Mwana, mjina la nani?
Mkabatizwe la Yesu Kristo. La Yesu Kristo. La Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Leo ni wakati watu watoke ndani ya Babeli wabatizwe mjina la nani?
La Yesu.
Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Na wenye watabatizwa wataitwa Wakristo.
Wakristo wa Yesu Kristo.
Tuangalie Wagalatia kama wataitwa Wakristo. Hawatarudia tena Wasepake, Wakatoliki, Wamizilima, Watampera, Wadive, Wasenema, Waserpa, Banglikani. Hapana. Wenyewe wanataka batizwa leo mjina la Yesu, batarudia na wanaitwa
Wakristo
Kitabu cha
Wagalatia 3:26 inasema nini?
maana ninyi wote ni wana wa Mungu
Nyote ni wana wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu.
kwa imani katika Yesu Kristo.
Kwa imani katika Yesu Kristo.
Maana ninyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mumevaa Kristo.
Nyote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo, mmevaa Kristo.
Hapana Myuda wala Myunani, hapana mtumwa
Hapana Mutembo na Mundande na Munyanga,
wala huru, hapana mwanamume wala mwanamke.
hapana mtumwa wala huru, hapana mwanaume wala mke.
Maana ninyi wote ni mmoja katika Yesu Kristo.
Nyote ni katika.
Ni mmoja Yesu Kristo.
Chini kidogo kunasema
Na kama ninyi ni wa Kristo,
na kama ninyi ni Wasepake, soma vile,
na kama ninyi ni wa Kristo, hapana,
na kama ninyi ni Wadive, haliko pale, maana yake tu kwa Mkristo njoo yenyewe iko pia.
ndiyo
Na kama ninyi yote ni wa nani?
ni wa Kristo,
ni wa Kristo.
Umekuwa uzao wa nani?
basi wa Abrahamu na warithi kwa ahadi.
Abraham.
Amina.
Leo ni wakati wa kutoka ndani ya ujinga.
Ndio.
Mungu afungue mioyo za watoto wake. Mungu afungue mioyo za watoto wake ili kila mtu Roho Mtakatifu amguse ajue injili ya wakati.
Ndio.
Injili ya wakati inatuaminisha jina la nani?
La Yesu Kristo.
Na ubatizo mjina la nani?
La Yesu.
Na kushika amri 10 za Mungu na Sabato. Na tunakwenda kusherehekea Pasaka mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Tarehe 10 na ngapi?
14.
Na tunakusanyika saa 9 na tunakubali kama walioamini wanaitwa Wakristo wa Yesu Kristo. Maana siku za ujinga, nyakati za madhehebu, nyakati za uongo, wakati wa giza, mchana imepambazuka.
Ndio. Zimekwisha. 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 Zimekwisha.
Nani sasa naye anasikia leo anaamini Yesu Kristo?
Mungu amekuja 2024, haujue kama 2025 utaimaliza. Na habari njema imehubiriwa, imesema siku za ujinga. Haleluya. Matendo ya Mitume, karibu kwa msomaji atusomee. Wageni wa mama, wageni wa baba, mumetutembelea, ni wakati kila mtu ashote maji, kwa maana kuna wakati neno utalitafuta hautalipata.
Ile ni kweli.
Neno ni kwa bure, muipokee mjina la Yesu.
Amina.
Haujui atakayotokea kesho. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 16. Haya, msomaji wetu akusomea andiko hiyo na wewe upate kujibu, uangalie ni pepo gani na kufunga usisimame, ni cheo, ni dini, ni Noele, ni dimacha inakufunga, unaogopa wanadamu.
Pepo kremea.
Usiogope watu, ogopa Mungu peke yake. Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu anakuja, pasteri hata kutetea, revera hata kusemea, padri hata kusemea. Bali ya kuogopa mtu, ogopa Mungu yeye pekee.
Ndio.
Tunaambia muamini jina la Yesu Kristo, sababu ndiye ana maisha yako, ndiye ana uhai wako. Haya msomaji, kama kuna mgeni mwingine atakuwa wanne, anasema kondoo zilizo mbali zikuje ziingie ndani ya zizi.
Ile ni kweli.
Tumepata watatu. Na Yesu alisema mwenye kuwa na masikio ya kusikia afanye nini?
Asikie.
Haleluya!
Amen.
Karibu kwa msomaji.
22:16 Matendo ya Mitume anakuja na kusema, basi sasa unakawia nini?
Ndio. Mjibie wageni, baba mlitutembelea, hampende kuwachoma jina la Yesu. Sasa Biblia inawauliza mnakawia juu ya nini? Ni pombe, ni tumbaku, ni Noele, ni dimanche? Pale bana barudie mwandiko, bana kuuliza kwa nini unaendelea ikala tena, ni wakati ya wokovu.
Basi sasa unakawia nini?
Bageni. Ba mama mjibie. Banasema eske kwa mwenye atatetea dimanche? Kuko mwenye kuna andiko ya Noele basi. Haleluya. Kuko mwenye kuna andiko ya Noele. Kuko mwenye kuna andiko ya kusema dimanche ni sabato. Haleluya.
Amen.
Biblia inauliza sasa unakawia
Nini?
Kwa nini unakawia?
Amen.
Na andiko imesema Babeli imeanguka, ondoka ndani ya Babeli, kila mtu aokoe maisha Haleluya.
yake. Amen.
Siku za ujinga zimefanya nini?
Zimekwisha.
Yale umesikia ndio yatakuhukumu.
Ndio.
Yale umesikia hukumu tayari imeanza kwako. Maana kile chenye haujua hakiwezi kukuhukumu.
Ndio.
Lakini kile umesikia tayari hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Haleluya.
Amen.
Shuka andiko hili.
Simama ubatizwe.
Kama huna cha kushiria sasa, simama ubatizwe. Nani anasimama tena? Ba mama, ba papa, msimame mbatizwe. Wanasema kama hauna sababu simama ufanye nini?
Ubatizo.
Ubatizwe.
Sababu ya pombe hapana, sababu ya usharati, sababu ya dini hapana, sababu ya Noeli zote tumekutana, zote zilikuwa ni siku za ujinga. Na andiko ilisema zile siku za ujinga Mungu amefanya nini? Anaomba watu wote watubu.
Ametusamehe. Watubu.
Nani waini? Nani anasimama waini? Tumeona baba mbili hapa na mama yuko hapa. Nani mwingine mwenyewe hana haya? Biblia inasema ukakuwa na haya ya kunishuhudia mbele ya watu, na mie sitakushuhudia mbele ya malaika. Na haya ni za nani? Za shetani. Huko pepo iko nakwambia ikala. Lakini Festo alisema kuna baji kadogo unifanye kuwa nani waini?
Mkristo.
Tunaenda kuomba Mungu. Funga ile pepo ikome mjina.
Anazalaka mtoto moja kusiku, lakini leo Mungu amepata watu ngapi?
5.
Yesu azabye. Yesu azabye.
Tenza
Kwa nini sasa wewe unabakia na tunaenda kumaombi? Bakufungulie tu Warumi 2:5, ile njoo inaweza kusaidia ili tuombe Mungu. Naona moyo wako umekuwa mgumu. Wala uko pastor, uko diakoni, uko pastor, njoo unaikala juu ya cheo. Lakini pepo ya cheo yenyewe inatatiza watu. Waanzie kwanza kwa ile verse. Fungulia pale kwa Yohane 12:41. Kuko pepo ya cheo. Mtu anasema niko mwenye cheo, niko mwenye heshima, siwezi kurudia mumai. Siwezi batiziwa tena. Niko mama kiongozi, niko nabii. Pale uko pepo ya cheo. Wafungulie kwanza kwa Yohane 12:41. Kuko pepo pale nafunga watu. Tuikemee mjina la Yesu. Shindwe mjina la Yesu. Fungula pale. 12:41 Yohane.
Nakuja na kusema maneno haya aliyasema Isaya kwa sababu aliona utukufu wake na alisema habari zake.
Ndio. Ndio. Akaisema. Oh.
Lakini hata katika wakubwa wengi walimwamini, lakini kwa sababu ya Wafarisayo hawakukiri, wasije wakafukuzwa toka sunagogi.
Chini.
Kwa maana walipenda sifa za watu kuliko sifa za Mungu. Amina.
Haleluya. Watu wanasikia message lakini juu ya cheo na kuogopa watu. Mama, usiogope. Usiogope kubatizwa mjina la Yesu. Ile pepo inakuikalisha yameshindwa mjina la Yesu. Kama ni pepo ya usharati ambaye ikome. Kama ni pepo ya ulevi ikome. Kama ni demo ya Noeli ambie ile mikoshi ya Noeli mimi naikemee. Kama ni maneno ya Dimache mwambie ilikuwa ujinga nimeikemea. Biblia imesema siku za ujinga zimekwisha. Lakini Yohana akasema kuna kwako wakati mtu anataka kusimama, lakini pepo ya oga. Haleluya. Pepo ya nini?
Aoga
Acha ile woga. Angalia hapa wameshinda woga mjina la nani?
na Yesu Kristo.
Wanataka shuhudia mbele ya watu. Haleluya. Inaomba na wewe ushuhudie, usiogope watu. Unaweza kufa leo wala kesho hautamuona Mungu, japo neno ilikuwa mbele zako.
Ndio.
Bamalizie kwa Warumi 2:5. Pale kuko neno mzuri sana, Warumi 2:5. Hapo tunafunga na kuomba, tunapatia hawa ushuhuda.
2:5
Na kama uko mwingine mwenye Mungu amegusa. Mwenye Mungu amegusa. Haleluya.
Amen. 2:5 Warumi.
Je, nyie Mungu hawaguse? 2:5 Rome inasema nini?
Lakini kwa ugumu wako
Na kwa ugumu wa nani? Kwa ugumu wa nani?
Wake mwenyewe.
Wewe tuko na moyo, me neno umefanya nini? Me unajifanya.
kwa ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, unajiwekea akiba hasira kwa siku ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayelipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa ajili ya moyo wako unajiwekea nini? Unajiwekea nini? Haleluya. Je, ile moyo mgumu hawezi kwambia Yesu akusaidie aiponde isikuwe kama ya Farao? Wala kama unaona vinashindikana, unyooshe kidole hivi, wala uambie mtu apembeni aseme niko na woga, unikamate uninyangule. Si andiko nayo tuko nayo. Soma pale kuzirefu mwanzo, nayo iko. Inasema unamwambia pembeni niko na mapepo ya woga uninyangule. Soma ile andiko pale.
Mwanzo 19.
Unaweza ambia mwenzako demo ya woga hivi na nibana uninyangule unifundishe. Soma pale kuzirefu Mwanzo.
Mwanzo 19 anakuja na kusema malaika wawili walikuja kwa Sodomo magharibi.
Ehe. Tega sikio.
Loti akakaa kwa lango la Sodomo. Loti akawaona, akasimama kukutana nao, akajiinama na uso wake kwa udongo, akasema, tazama sasa bwana zangu, mugeuke kando, ninawaomba ninyi, hata nyumbani mwa mtumishi wenu mukawe hata nyumbani mwa mtumishi wenu mukawe usiku mzima, na munawe miguu yenu, na mtaamka mapema mwende zenu. Wakasema, hapana, lakini tutakaa njiani usiku kucha.
Pale utakuwa mbali sana itakawi. Endelea kukenze njoo tumalize mbili.
Kenze yake anakuja na kusema, na wakati alipokuwa asubuhi, malaika walisukuma Loti wakisema, walisukuma Loti.
Balifanya nini? Kwambia mtu ende tu haiko mubaya. Juma alikuwa na zubala zubala, bana msukuma, bana kwa nini?
Ile ni kweli.
Kwa nini? Huku naona mtu yuko anazama mumai haumwambie leta mkono nikunyangule.
Rema.
Aseme ba malaika wakasukuma nani?
Ruth.
Loti.
Yeye alikuwa haoni vyenye vinataka kuwa Sodoma.
Sodoma.
Walikuwa mu business ya usherati, wako na chate, Tutakutania wapi? Wengine wanakuwa kwa message, wengine wako wanatumania ma SMS mkanisa, wanajua dunia inaendelea. Kumbe malaika yeye anaona moto.
Ndiyo.
Endelee.
Malaika walisukuma Loti wakisema, simama, toa mke wako na binti zako wawili hapa, usiharibiwe katika uovu wa maji.
Wakisema nini? Usifanye nini?
Usiharibiwe, usiharibiwe.
Usifanye nini? Moto inakuja ya kuchoma wanaoasi Mungu.
Usiharibiwe.
Simama usiharibiwe. Endelee.
Lakini alikawia, watu wakashika mkono wake na mkono wa mke wake na mkono wa binti zake wawili.
Aha.
Bwana akimwe wali
Walifanya nini?
Walishika
Ngo azaririye abamarika mufata wageni mwenye hana nguvu ati afanye tu hivyo mwenye nguvu.
amaboko,
Ndio vile andiko inasema azaririye. Bila kuzarira ni ukumbi ibintu ariko atangira kuvuga ngo kesho. Kesho après une semaine nilishabisikia me. Haleluya. Ngo azaririye bamufata iki?
amaboko,
Alipokawia kawia. Bakamkamata nini?
mkono.
Haleluya.
Amen.
Shuka chini wakamwambia nini?
Bwana akimwonyeshea rehema, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Amina.
Chini ndio kunasema wakamwambia kimbia usife. Hunga utagenda.
Utapfa.
Bwana abariki neno lake.
Amina.
Maneno ya Mungu yamepita mbele yetu.
Ndiyo,
Mwenye anaweza kuangamia na waza damu yake haitakuwa juu ya kanisa.
ndiyo.
Wageni mmetutembelea, Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Neno yetu ilisema habari za siku
Ujinga za ujinga zimekwisha
hawa au wameona tena hawawezi rudia na nini?
na ujinga.
Wanataka kuitatua hapa mbele yenu.
Ndiyo.
Wewe unapenda rudiana na ujinga? Tuone mwenyewe anasema mimi narudia naye. Mtu anaenda kwa masomo juu hawezi. Wakamwambia A E I O aibani. Haleluya.
Amen.
Na yenyewe kilileta hapa ni kushota ma. Haleluya. Je, maji uliyaona au kuyaona? Unafanya mzuri. Nani mwenyewe kuna swali ya kuuliza kunowele wala kudimache wala kunywele za mwanamke wala kupasaka wala kubatizo wala kusabato? Karibu. Mgeni mwenyewe kuna swali afanye hivi. Swali tu. Mwenyewe kuna swali, usiamini leo tia swali hapo. Usiamini, tia tu swali. Kama ni ya dimache, kama ni ya Noele, kama ni ya Pasaka, kama ni ya ubatizo mjina la Yesu. Mwenyewe kuna swali aweke kidole juu. Karibu. Ni nani mwenyewe kuna swali? Ba mama, ufite kibazo ninde? Bana wewe mwenyewe kuna swali? Na swali. Yesu awabariki sana.
Amen.
Okay, tunaomba mwenye mic atusaidie kwa hao wapendwa na wadada wameamini Yesu. Na kama na wewe ungali unaikala leo ukasikia moyo tu inaguswa, na wewe usimame. Karibu. Mungu anakufungula moyo, simama ukue tu pole pole.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena jina langu Minjo Aro ama Aruni Bashimara.
Ndio. Ndio.
Niko mzaliwa wa Butembo lakini na komalia Bukavu.
Ndio.
Njo kunapofanya kazi ya Mungu na kazi ya kiserikali.
Ndio.
Mimi niko mpasha habari, nawaza kudelegation ya Papa Purusi, siku alikuyaka huku juu ya kupongeza Bakalehe pole, nilikuwaka bamingi walitona kuma television, lakini vile vyote sivikubali tena wala sivitie mbele kusipotia Mungu mbele. Kupitia mahubiri imenijenga sana. Mimi nilikuwa kwanza Mkatolike, niliingia hata na ku Grand Seminaire Muresa, banajua kule nitafuta kuwa padiri. Mimi nilizaliwa mtoto mmoja na wafie mnane munyumba. Mzazi wangu akaniambia nisiende kule. Babangu alikuwa msepaki, mamangu alikuwa msepaki, mimi pekee nikaenda Mkatoliki. Wakati niliona nifate wazazi yangu nikaenda kule, nikaenda msepaki wakanibatiza. Vitu nilipitia humo kule ku Katoliki ni vya mingi sana, kwa sababu mtu mwenye angali anikala kule mwanajua alishaingia Katoliki, wala ile kitu banitaka accessoire yenye banafanyaka manani hivi bako bana totezo ile ni kitu mubaya ile sana, kwa sababu Ile majifu wanatiaka mule na kwa mifupa ya watu.
Sana ulozi.
Jumi mie nilishaikanya mie Bwana Yesu asifiwe. Bami me utakutana watate mule bako bezo mwangushe mwenzake asikie tu naye kwa ile majifu. Oro mie nilishaona gizi wananisagisha yo purke baitie munani baitie baanze isukumi. Njo nikatoka kule nikaingia mu CEPAC. Na hivi niko nakwambia mie niko artiste, mimi natosha nyimbo na za mingi ziko, ukiingia ku YouTube tu, ukiingia ku YouTube unaweza pata nyimbo zangu, lakini vile vyote nasema hii mahubiri imenijenga sana na nimeitika kutumikia Mungu. Naitika kubatizwa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Umesikia ametoboa siri zote za Katoliki. Hali ya majivu yenyewe wanakunyaka njoo utakufaka na huko Katoliki. Tunawaambiaka vitu mnawaza ni mzaa. Huyu haiko pastor ndiye amesema. Amefanya nini? Ile majivu tu kichaipata basi. Ni bulozi kabambi. Yesu niwaambie sana. Tunampokea sote mjina la Yesu Kristo. Yesu niwaambie kabisa. Karibu sana kwa mwingine. Kama nao unabakia unakuya tu pole pole.
Jambo,
Wengine wako unashuhudia na unakuya usikufe ubaya. Karibu, endelee.
jambo kanisa la Mungu.
Jambo sasa.
Mie kwa majina ni Dani Muuma. Mie nilikuwa mpagani, babangu anakuwa niambia nimfuate kanisa, mimi nakatala.
Oh.
Akiniambia siku moja hivi njoo nikemsikia, nikiokea naye, tukaingia humu, nikifuata mahubiri, nikisikia ni ya maana sana. Mtu kuishi bila kanisa ni mubaya. Njoo napenda nibatizwe mjina la Yesu Kristo.
Ah. Yesu niwaambie, Yesu niwaambie. Tunampokea pamoja nasi mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Nawaza samedi nilifika humu turu ya kwanza nikasema naenda sema yenye nimeonako. Alikuwa mie. Kwa hiyo nilikuwa Katoliki na mie nimetumika na mapadiri miaka 15. Sema kwanza niko mu 3e primaire, nikaanza tumika nao, nikikuwa servant, nikikuwa lecteur msomi, nikikuwa sacristain, tina mie nilifika kwa wakati ya kusema naenda kwa padiri. Lakini yenye niliona kona mie mule ni vya mingi sana. Juu nilikuwa nasema ndalinda imani, lakini vya mingi nimeona ko mule sana tena sana. Juu ile kuvaa yenyewe nasema ni kuvaa ya zambi sana.
Ya zambi.
Ya zambi sana. Mie ukiniuliza hapa ndakwambia shambre ya padiri kwa yeye na wenyewe iko nao yeye, yote siri zote ni za mingi sana. Kwa maana nashukuru Mungu sana juu mzazi mwenyewe alinionyesha kanisa ya Yesu Kristo.
Niwaambie
Niwaambie Mungu aendelee mbariki.
sana mwenye kuonyesha kanisa, mwenye kualika niwaambie.
Ndio maana nakubali na mie nibatiziwe kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anihurumie kwa ile madini za mingi zenye niliingia.
Oh, Yesu asifiwe.
Mungu anisamehe.
Mungu akusamehe sana. Siku za ujinga.
Jina langu mimi naitwa kwa jina ya Pantu Zahiga Keve. Niko mzaliwa wa Sud Kivu, lakini wazazi wangu wanaishi Butembo. Niko munani mwasenyuma, niko charge ya Agape. Wenyewe wanaiwa Agape, niko charge ya maoni je zenye ziko zinapita zinajenga manani masomo. Nilipata ile adona, niko msizem, ndio wanipatia ile ukubwa mwa hii mwaka mwezi ya kwanza. Nashukuru sana.
Amen, amen. Tunampokea pamoja nasi mjina la Yesu.
Amen.
Yesu niwapie sana, Yesu niwapie sana. Tusibakie na mtu mmoja kabisa. Tusibakie na mmoja na huko utoe ushuhuda yako.
Shalome.
Shalom.
Mimi jina langu ni Muhoza Onete. Nilibatizwaga na niko mtoto, wakinishawishi nikibatiziwa mjina tatu. Sasa kwa hiyo neno limenigusa, nimeitika batiziwa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh. Bali kushawishi. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Yeye anasema walimshawishi wakambatiza kwa jina la Baba na Mwana. Mimi leo akili imekuwa Karibu kwa mwingine, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitika kwa neema Nyangezi, nikitokea UTM CEPAC Kirumba. Kwa leo nimejisikia tu huru kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu akubariki sana. Nikodemo alikuwa na boga ya kuamini Yesu mchana, kisha akajifunika kagiza juu. Mchana ni hatari, unaweza kuwa na haya na boga. Me aba abo wameacha haya na boga, wameishia kwa jina la Yesu. Mungu asaidie wandugu na wadada mjina la Yesu Kristo. Asante. Tutaomba ndugu Mahano aombee neno la mchana wa leo ili Mungu atende kazi zake na kuikamilisha kwetu. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, mbarikiwa unaishi mahali pa kuinuka. Tunasema mara tena jina lako libarikiwe na lipewe sifa.
Uko mwema Yesu.
Tulipoanza tulijikabidhi mikononi mwako.
Haleluya.
Tunakushukuru na kukuhimidi kuona umetenda miujiza. Ishara kubwa zimeonekana, upewe sifa.
Haleluya.
Mtumishi wako ulimuwezesha Yesu Kristo. Maana isipokuwa wewe hakuna yule ambaye anaweza kusimama hata miniti moja. Lakini kwa nguvu zako umemuwezesha. Umetenda miujiza ndani mwake. Juu ya neno lako wandugu na wadada wameamini.
Haleluya Yesu.
Tunasema ubarikiwe na upewe sifa. Mtumishi wako umzidishie mema, umutie nguvu, umutie moyo. Baba, mahali amepungukiwa zidisha mengi, maana ndani ya ghala yako muna mengi. Siku ya saba na siku nyingine aendelee kuwaimarisha watoto wako.
Haleluya.
Wale wote ambao wamesikiliza neno lakini wangali wanalichunguza, hebu hawajacheua na kusema wameamua, wapatie kukimbia, wapatie kukuogopa na kutii neno lako. Siku ya Sabato nao wahakikishe ya kwamba wamekuwa Wakristo, wamezaliwa mara ya pili, na sisi tutakushukuru na kukuhimidi.
Haleluya.
Wasikilizaji wote wabariki. Neno lako lipenye ndani ya mioyo yetu, lishimike mizizi ndani ya mioyo yetu, liwe ngao ya kutukinga, liwe ngao ya kutuongoza katika safari.
Haleluya. Bwana. Haleluya.
Tulikuwa ndani ya siku za ujinga, lakini siku za ujinga zimekwisha.
Toka kwa jina la Yesu.
Utupatie kutembea katika haki, utupatie kugundua maarifa, utupatie kutembelea ndani ya sheria zako. Tuyaache yaliyo maovu, tuyaache yaliyo uongo, tuyaache yaliyo zinaa, yaliyo kutamani mabaya. Hizi pepo zote ambazo zinatutenganisha kwa jina la Yesu Kristo tunaziangukia. Bali nguvu zako na uwezo wako viendelee kubaki pamoja na sisi. Taratibu zote ambazo zingali mbele yetu ziendelee kuongozwa na wewe, na watumishi wako endelee kuwabariki, na neno lako ulibariki ndani mwetu, mnamo jina tukufu la Yesu.